Kimm Media.
Kwa majina naitwa Shabani Mrutu ambaye niligombea nafasi ya kiti cha ubunge kupitia CCM mwaka huu 2025. Kimsingi mi binafsi nimepokea uteuzi wa majina bila kuwa na jambo ambalo limenivuruga, hapana, kwa sababu bahati nzuri tangu tunagombea mpaka tunashinda, kimsingi tulikuwa tunapewa maelekezo na chama kwamba hizo ni kura za maoni, na ukishinda kura za maoni sio kwamba tayari umeteuliwa. Hapana. Kimsingi ni kwamba bado chama kinaendelea na mchakato, kwa maana kwamba kuteuliwa mtu mwingine tofauti na mimi, mi binafsi nimelipokea vema, kwa maana kwamba kwanza kabisa nakishukuru chama changu kwa kunipa nafasi ya kugombea, kwa sababu hata wangeamua kwamba nisigombee bado nisingeweza kugombea. Cha kwanza kabisa nakishukuru chama changu sana na viongozi wake kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa kwa kile kitendo cha kuniruhusu kugombea. Nikaweza kujipima kwamba ndani ya chama changu nakubaliwa kwa kiwango gani. Basi baada ya hapo matokeo nimeyapokea vizuri. Napokea kwamba dada yangu Hawa Mwaifunga ameteuliwa. Binafsi mimi sina kinyongo chochote kwa sababu najua ni maamuzi ya chama ambayo yanaangalia vitu vingi, haiwezi kuangalia kitu kimoja peke yake, haiwezi kuangalia ushindi peke yake. Kwa hili binafsi mimi naunga mkono uteuzi wa dadangu Hawa. Ni wajibu wangu sasa kuhakikisha kwamba narudi ndani ya chama, mimi na wafuasi wangu wote. Tena natumia nafasi hii kuwaomba wale ambao walikuwa ni kundi langu, kwa sababu kwenye chama wakati tunagombea panakuwa na makundi mbalimbali. Sasa nawaomba kundi langu lote, kwanza naomba Mwenyezi Mungu awape utulivu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili niwaombe sasa tusahau yaliyopita, tuhakikishe sasa tunakiunga chama mkono kwa pamoja. Makundi yote tugombea watu sita, kila mmoja alikuwa na kundi lake. Sasa niombe kutumia nafasi hii kwamba makundi yote tujumuike pamoja, tuwe tuna lengo moja kuhakikisha kwamba aliyoteuliwa anashinda, tena anashinda kwa kishindo, lakini pia kura za madiwani zitoshe, kura za rais zijae, kuhakikisha kwamba tunaonyesha ukomavu wa kisiasa ndani ya manispaa ya Tabora, kwa maana kwamba tujue kabisa chama ni kikubwa zaidi ya mtu. Yaani Mrutu hawezi kuwa zaidi ya chama, kwa sababu Mrutu amepata nafasi ya ugombea kwa sababu chama kipo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunasimamia chama kinaendelea kushika hatamu, kinaweza kuiongoza serikali vema. Ni lazima tuhakikishe Tabora manispaa tunakwenda kushinda, na hatushindi kwa sababu nyingine yoyote, hapana. Tunataka maendeleo ya Tabora. Kwa hiyo tunahitaji chama kishinde katika ngazi zote za udiwani, viti vyote 29. Lakini mbunge apate kura za kutosha, rais apate kura za kutosha, ili angalau wakiungana pamoja Tabora itapata maendeleo. Sababu hata Shabani Mrutu leo angeshinda, angeenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, bado lengo ni lile lile tu, kuhakikisha tunaletea Tabora maendeleo. Kwa maana kwamba, na kizuri zaidi unapokuwa umeenguliwa, haumaanishi kwamba sasa ndani ya chama usiwepo wala mawazo yako yasikilizwe. No. Ninachokiamini ni kwamba tutakuwa ndani ya chama, tunashirikiana, tunapambana, chama kinashinda, lakini tunashirikiana vile vile kutoa maoni yetu kuhakikisha kwamba Tabora inapiga hatua katika nyanja za maendeleo mbalimbali. Tunajua kabisa tunazo changamoto nyingi sana Tabora. Tunajua kabisa miundombinu bado haijakaa sawa. Tunajua kabisa sekta ya elimu bado tuna uhaba wa walimu. Tunafahamu mahospitali bado tuna vitu vya kufanya. Kwa hiyo ina maana atakayeteuliwa, ambaye ameshateuliwa tayari kupeperusha bendera ya chama, tuhakikishe anashinda ili angalau aende akatusemee, aende akapambane kuhakikisha sasa haya maendeleo yanapatikana. Hiki ninachotaka ambao hata Mrutu akiwa afikiria kwenda kukifanya bado kinaweza kufanyika na huyu ambaye ameteuliwa. Kwa hiyo niombe kundi langu lote kwa unyenyekevu mkubwa, kwa ustaarabu, tuonyeshe ukomavu wa kisiasa. Tutulie, tuhakikishe tunamuunga mkono aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi.
Kwa sababu chama hili ni kubwa, nafasi zipo nyingi. Kwa hiyo tusichukue tu mpaka nafasi kamoja yako basi kama peperuka basi mtu upige kelele, hapana. Lakini sisi mimi kwa umri wangu bado nafasi ninayo bado ya kufanya mambo mengi ndani ya chama na kwenye serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana kwamba nikiongelea hata madiwani marafiki zangu bado tutashirikiana tu kuhakikisha kwamba wanashinda. Hata wakati wananipa imani kubwa, sio kwamba nilikuwa mbunge, nilikuwa nafasi hizi ndizo nazo kamati ya siasa kama mjumbe, lakini nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Nafasi hizo sijanyang'anywa, ninazo. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana katika mfumo ule ule ambao tulikuwa tunashirikiana nao siku zote. Kwa hiyo niwaombe tu kutumia nafasi hii kwamba kipindi hiki kwao ni kigumu, lakini ndani ya muda mfupi tuhakikishe tunampokea aliyeteuliwa, tunamuunga mkono, tunapambana kuhakikisha anashinda. Huo ndio wajibu wangu binafsi na wajibu wa familia yangu, wajibu wa ndugu zangu, wajibu wa marafiki zangu, wajibu wa kundi langu. Ndio kitu ambacho tunakwenda kukifanya kwa sasa bila kuwa na chuki aina yeyote. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu ana jambo lake huko mtaani, hilo ni la kwake, lakini Shabani Zuberi Mrutu nasema kwamba tunamuunga mkono yule aliyoteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Full stop.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa Kimm Media.